Mimi na Sheikh Isa tulitaka kuipindua BAKWATA.
Wewe ni katika watu ambao ni wahaini.
Mimi na Sheikh Isa tulitaka kuipindua BAKWATA.
Hii si heshima kwamba unaonesha kwamba ni watu wadogo wadogo wa kawaida kawaida tu.
Tunaiuliza Baraza la Ulama. Baraza la Ulama limewahi kuzungumzia ndoa tu, ndoa tu.
Kwa ni kama unawaamrisha kwamba wakae wajikusanye, we fulani njoo, Chizenga nani njoo, wakae waanze kujadili klipu yao afu wakujibu kwa klipu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukitakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda kama hunu tunapenda kumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya ambayo tumekusudia kuyaleta katika jamii ya Kiislamu na kwa jamii ya wasiokuwa Waislamu. Na mambo ambayo tumekusudia kuyaleta ni maneno ya mzee wetu katika wazee wa jiji letu hili la Mwanza, na ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa Mawahabi kama ambavyo inavyofahamika. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mzee wetu amezungumza baada ya Ijumaa na kuwaambia waumini na kuwasisitiza wasiondoke baada ya Ijumaa. Jambo zuri sana hili. Kuna taarifa wanatakiwa wapate, na miongoni mwa taarifa hizo ilikuwa ni taarifa ya maneno aliyosema Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Shekhe Hassan Musa Kabeke, kwamba alizungumza katika moja ya hafla kwamba yeye kazungumza kwamba mawahabi na BAKWATA ni maadui, ni baina ya mbingu na ardhi. Sasa mimi nataka kusema nini? Nataka kumshauri, nataka kutoa ushauri kwa pande zote mbili. Jambo la mwanzo, ushauri kwa shekhe wetu wa mkoa, anachotakiwa kuwa nacho au shekhe anachotakiwa kuwa nacho kwa muda hunu ni kukaa kimya, kunyamaa, kwa sababu mansakata salima, yeyote aliyekaa kimya amesalimika. Lakini kukaa kwako kimya kutaonesha mapungufu yaliyo makubwa kwa upande wa pili. Lakini upande wa pili napenda kuushauri kwamba tuwe na insafu, tuwe na insafu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimezungumzwa, umevizungumza mzee wangu, kiukweli kwa umri wako na kwa heshima ulionayo ni vitu vya aibu sana, vya fedheha. Mfano, ulizungumza katika klipu yako kwamba weye na marehemu shekhe letu Mufti Isa Simba, kabla hajawa mufti, mulitaka kuipindua BAKWATA. Hili jambo ukilichunguza linakuvunjia heshima katika jamii. Maana yake unaonesha wewe ni katika watu ambao ni wahaini, japo ni mambo ambayo yameshapita, lakini kwa kuyaleta na kuyazungumza katika jamii umekosea sana, umeonesha kwamba wewe ni mmoja katika wahaini.
Mimi na Sheikh Isa tulitaka kuipindua BAKWATA, tukaungana Sheikh Isa, marehemu Sheikh Amin Abdallah, marehemu Sheikh Mikidadi.
Kutangaza jambo la mapinduzi ni jambo baya sana.
Mimi na Sheikh Isa tulitaka kuipindua BAKWATA,
lakini umevuka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yuhibbu Allahu al-jahra bisui, Allah hapendi mtu anapofanya maovu akajitangaza. Jambo hili ni baya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaonesha ulifanya jambo kwa kudharau. Ala tara anna al-insana la yakfuru bil ma'siyati wa innama yakfuru biistikhfafiha. Mtu hakufuru kwa kufanya maasiya, bali anakufuru kwa kudharau.
Mimi na Sheikh Isa tulitaka kuipindua BAKWATA.
Na Allah sema la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i, ukifanya uovu usijitangaze. Kujitangaza huku tafsiri yake umedharau, unadharau mamlaka kwamba utafanywa nini, jambo ambalo si zuri. Mimi nipo katika ushauri na shauri.
Mimi na Sheikh Isa tulitaka kuipindua BAKWATA.
Lakini pia Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya mauti wenu, maiti wenu, yale mazuri yao muyaseme. Jambo kama hilo, kama ni kweli mlijaribu kufanya hivyo, jambo si zuri, kwa sababu Mufti Issa Simba hatuko naye duniani, miaka imeshapita mingi. Kuyasema haya leo tena unautangazia umma si jambo la busara, mzee wangu.
Mimi na Sheikh Isa tulitaka kuipindua BAKWATA.
Umekosea sana. Na ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndugu zetu wanapokwenda kwa Allah, yale maovu yao, makosa yao waliyofanya kibinadamu tuyastiri, tusiyanene, bali yale mazuri ambayo waliofanya tuyaseme. Maana yake una tupa sisi au unatufundisha kwamba tuamini kwamba Mufti Issa Simba alikuwa ni muovu katika waovu, jambo ambalo si zuri.
Mimi na Mufti Sheikh Shaban Isa Simba tulikuwa tunaenda sinema pamoja. Ujue urafiki ulikuwa kiasi gani. Ananipigia simu, Sherali, leo kuna sinema gani? Namwambia leo kuna Guliano Gema. Ambia basi kata tiketi twende.
Turudini kwa Allah na turudi katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini jambo jingine ambalo nataka nikushauri kwamba tutulizane kwenye ukweli, tuwe wa kweli. Mtume anasema kwamba ukweli humpelekea mtu katika wema, lakini Allah mwenyewe kasema ya kwamba tuwe wa kweli, waqulu qawlan sadida, maneno yenye kutengeza, maneno yaliyonyooka. Ukiangalia klipu ya shekhe wa mkoa, hakuna sentesi iliyosema kwamba BAKWATA na mawahabi ni maadui. Hiyo sentesi haipo. Tuwe na insaf, tuwe na uchamungu, kwa sababu maisha haya duniani maisha mafupi sana. Tutapata umaarufu, tutapata vyeo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho tutakachovuna. Tuwe wa kweli. Alichokitamka shekhe ni kwamba tariqa na mawahabi katika dini, katika mitazamo ya kielimu, masala ya kifatwa, huo ndio uhalisia.
Mimi ni mhubiri sana wa umoja na ninaendelea, lakini nasema tubakie nao kwenye umoja wa kibinadamu, umoja wa Tanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni maadui. Ndio kweli.
Hebu nikuombe mzee wangu urejee kwa dhati kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea katika klipu, tafuta pahali ambapo shekhe akasema BAKWATA na mawahabi ni maadui. Utaipata sentensi hiyo, haipo. Ila akasema maneno haya, ukimwona mtu yuwapinga BAKWATA ujue anapinga maulidi, anapinga khitima, lakini hajasema BAKWATA na mawahabi ni maadui. Sentensi hiyo haipo.
Sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja kwa sababu sisi ni wanadamu. Hawa manswari mawahabi ni wanadamu na sisi ni binadamu. Tutasuhubiana kwenye hilo la ubinadamu. Wao ni Watanzania, sisi ni Watanzania. Tutasuhubiana kwenye hilo la Utanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni ardhi na mbingu.
Kwa hiyo tusizue jambo kwa kujificha kwenye jambo fulani, hapana. Au tusitengeneze sababu fulani kwa kutaka jambo fulani, hapana. Hapa kuna sababu ambayo ninyi mnaitafuta hapa ili mfanikishe jambo fulani. Jambo hili mzee wangu, kiukweli umetukosea sisi waumini, tukosea sana.
Na ndiyo swali ambalo pia nataka nikuulize, maana yako ya kusimama msikitini kuwaambia Waislamu ni nini? Wapandishe jazba, wapigane, wajiandae, na wajiandae kwenye nini? Vita, wakashike silaha. Sijapata maana yako ya wewe kuwaambia waumini maneno hayo, maana hata klipu yako nilivyokuwa nikisikiza nilitegemea utawaambia waumini malengo ya mimi kuja kukwambieni msikitini maneno haya ya shekhe wa mkoa, nia au sababu ni hii kwamba mjiandae kifikra, mkitangaziwa jamani kashikeni mapanga, mshike mapanga. Sijajua maana yako nini, au amchukie shekhe au iweje, sija. Na ndio kule mwishoni nitakuja kukwambia jambo ambalo lilitokea msikitini hapo. Lakini pia ushauri ni ushauri tu mzee wangu. Ukiona maneno yangu yana maana yafanyie kazi, ikiwa maneno yangu hayana maana niachie mwenyewe. Umesema kwamba umezungumza na shekhe kwa message, ukamtumia message hakukujibu. Sasa umeona kwamba kule kukaa kwake kimya kwamba ni acceptance, si kweli tena. Ukauliza mashekhe pale wakwambia ni al-iqraru.
Sasa sitarajii kujibiwa na shekhe wa mkoa kwa sababu tayari mimi nimeshakuwa na mawasiliano naye na hajajibu, hajasema ndio au hapana. Kaida inasema silence means acceptance. Unapoambiwa jambo ukalinyamazia tu hilo jambo, basi jambo hilo wewe umekiri. Na hili wamelitoa katika Uislamu. Hawa wanaosema kwa Kiingereza silence means acceptance wamelitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitendo alichokifanya Mtume au alichokiona au alichokisikia halafu hakukikataza, ndiyo kakikubali. Mnasemaje mashehe? Inasemaje hiyo kaida? Inasemaje? At-taqrir.
Jamani, tusichezee misingi ya kielimu. Narudia tena, tusichezee misingi ya kielimu. Swala la ikraru au swala la kwamba mtu akiulizwa jambo alafu akakaa kimya kwamba jambo hilo amelikubali, liko sehemu moja pale bikrun anapoulizwa swala la ndoa, anapokaa kimya ndio Mtume mwenyewe kasema huyo kakubali, kwa sababu jambo la ndoa kama hataki atasema sitaki, sijaridhia. Lakini katika mambo mengine hapana. Kwa sababu gani nasema haya? Uislamu ni sheria. Uislamu ni sheria. Na ukisoma katika sheria watu wa kanuni wanasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yote yanahukumiwa kwa makusudio yake. Yaani Uislamu wote umejengewa ndani ya sheria, mzee wangu, tusijisahau katika hilo. Na ukiangalia kanuni hiyo inatokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hauwezi ukahukumu jambo la mtu au maneno ya mtu bila kujua makusudio, alikusudia nini. Utakuwa umekwenda kinyume na utaratibu wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba maana ya kanuni hii ambayo nimeileta, innamal a'malu binniyati, wao wanachuoni wetu wanatuambia ya kwamba annal af'ala wal aqwala la tu'tabaru wala tubna alaiha al-ahkamu, kwamba maneno na maneno hayazingatiwi wala hayajengewi hukumu illa biqasdiha, isipokuwa kwa makusudio, wa aqdi niyya, na tunaangalia nini? Nia, illa mastathnahu dalilu, isipokuwa kile kilichovuliwa na dalili. Sasa haya ndio mazingatio ya sheria na ndiyo Uislamu, kwamba mtu anapozungumza jambo hatuwezi tukahukumu mpaka tujue nini alichokusudia. Sasa busara ambayo tukao wewe uchukue baada ya kumuuliza shekhe akakaa kimya, ungevumilia. Shekhe ana mambo mengi, mpaka ukajiridhisha kwamba shekhe kakutamkia jambo, ndio ungejua kwamba kumbe kuongea kwake haya maneno alikuwa anamaanisha hiki ambacho yeye angekuwa amekujibu. Lakini Kabla ya kupata majibu unakuja katika media unajitangaza na kusema si Uislamu na sio insafu. Tukumbuke kuna akhira. Maisha duniani mafupi, muda si mrefu tutakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni hatari iliyo kubwa. Lakini pia umezungumza kwamba wewe unaijua BAKWATA sana, BAKWATA unaifahamu sana, na umezungumza kwamba unawaagiza baraza la mashehe, baraza la ulama taifa.
Mimi nawauliza Baraza la Ulama Tanzania, nawauliza Baraza la Ulama Tanzania.
Subhanallah. Mzee, huku ni kuonesha kwamba unadharau mamlaka. Huku ni kudharau mamlaka.
Mimi nawauliza Baraza la Ulama Tanzania, nawauliza Baraza la Ulama Tanzania,
Na sio kanuni ya dini kudharau mamlaka. Na sisi tunasoma katika sunna, tuheshimu mamlaka zinazotutawala.
Mimi nawauliza Baraza la Ulama Tanzania, nawauliza Baraza la Ulama Tanzania.
Lakini wewe mwenyewe mzee wangu, wewe mwenyewe ni mjumbe na umesema wewe ni mjumbe ukiwa katika wilaya ya Nyamagana, mjumbe Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA. Alafu angalia mbaya zaidi mzee wangu kwamba unasema mimi nimeteuliwa. Mimi kauli hii umeirudia sana kwenye klipu. Mimi nimeteuliwa, sikuchaguliwa, nimeteuliwa.
Na kwa taarifa yenu wengi hamuelewi, mimi ni mjumbe wa BAKWATA. Watu wengi watashangaa. Mimi ni mjumbe wa BAKWATA wilaya ya Nyamagana, si kwa kuchaguliwa bali kwa kuteuliwa. Leo na takriban miaka 2 ndani ya BAKWATA. Niliteuliwa kwa kupendekezwa, kwa sababu niliteuliwa tu, sikuchaguliwa. Mimi niliteuliwa.
Yaani unaonesha kwamba kitu kilichofanyika kuteua ni jambo kwamba ulikuwa wewe huhitaji, kwamba wanajibembeleza kwako, wanajiletaleta.
Kwa sababu niliteuliwa tu, sikuchaguliwa. Mimi niliteuliwa.
Baraza kukuchagua wilaya Nyamagana ni kuondosha farka, kuonesha umoja.
Mimi ni mhubiri sana wa umoja na ninaendelea, lakini nasema tubakie nao kwenye umoja wa kibinadamu, umoja wa Tanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni maadui. Ndio kweli.
Na ndiyo maana ukachukuliwa, ndio maana ukateuliwa. Lakini pia kuonesha kwamba ni ndugu wa kiimani, wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia kuonesha BAKWATA ndiyo mama wa taasisi zote. Basi panapokuwa na majambo ya kidini tujadili wote kwa pamoja bila kujali madhehebu yetu, lile tutakalokubaliana tuwafikishie, watufikishie sisi waumini wao wanaotuongoza. Sasa maana ya kauli yao kusema kwamba nimeteuliwa, nimeteuliwa, maana tafsiri yake ni kwamba wewe huhitaji umoja, ndio maana yake, tafsiri yake ni hiyo.
Kwa sababu niliteuliwa tu, sikuchaguliwa. Mimi niliteuliwa.
Lakini mzee wangu pia nataka nikurudishe kwamba nyuma kidogo kwenye klipu ya yule kijana, ya yule bwana, kwamba yeye kafurahika, wamefurahika sisi kufiliwa na shekhe letu. Mbona hamkujitokeza mwanzoni? Kama ni kweli tuna insafu, kama kweli sisi ni wacha Mungu, tupo hapa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulivyosema, taasisi yenu inashughulikia kuendesha ibada, lakini pia vile vile kufanya da'wa. Kama ni kweli tupo katika kufanya da'wa, na da'wa yenyewe ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini klipu ile au sauti ya yule bwana hamkujitokeza hadharani na kukanya? Kwa nini? Ninyi mmeshikilia maneno ya shekhe tena kwa mafuhumu ambayo ni batil, mafuhumu ambayo ni mabovu, si ya kujenga. Mumekuja na kushambulia kauli ya shekhe. Je, huyu mtu wenu vipi?
Kwa nini hamkujitokeza mwanzoni na kumwambia bwana, ulilofanya jambo baya sana, si jambo zuri, halipendezi katika dini, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika jamii, jambo ulilofanya kijana si jambo zuri.
Alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo mwezi wa Ramadhani.
Mbona hamkujitokeza mkarekodi taarifa zikaenda mbali zikawafikia tukajua, ili na sisi tuone kwamba alhamdulillah mumefanya jambo la sunna, mmefanya jambo la dini. Mbona hamkujitokeza? Kwa nini leo mnakuja kushambulia maneno baada ya kujibiwa na shekhe? Kwa nini? Hii jambo si zuri, si jambo la kinsafu. Mwisho mzee alizungumza, kuna mzee pale alikuuliza, wewe ni mjumbe baraza, uko sehemu mbili, upo upande wa mawahabi lakini upo upande wa BAKWATA. Hebu wewe wakakuagiza, anasema na tunakuagiza sisi kwamba kamuulize shekhe hapa. Mzee wangu, kama utakuwa ulikuwa makini utagundua kwamba kuna makosa makubwa sana umeyafanya, makosa makubwa sana umefanya, makosa makubwa. Angalia, mzee anakuuliza kwamba kamuulize shekhe, na akakwambia hivi, sisi hapa hatuwezi kukasirika, hatuwezi kupaniki. Alhamdulillah, Allah wabarikie sana waumini waliokusikiliza, akili zao zimetulia. So, hukuambia malengo ni nini, lakini pia wewe umekuja tu na kuambia sijui shekhe ni hivi, hujapata majibu ya shekhe, na ndicho kilichokuja kutokea. Mzee anakwambia kamuulize shekhe kwanza, makusudia kutamka kauli hii ilikuwa ni nini, utufikishie. Na wallahi kama kweli sisi tunatafuta radhi za Allah, mzee wangu, kama hiyo nafasi uliokalia ni kwa ajili ya radhi za Allah, si kwa ajili ya dunia, mfate shekhe kama ulivyoagizwa na mzee, kamuulize shekhe alikuwa anakusudia nini, alafu panda kwenye mimbari na tu urekodi yani klipu isambae, uwe umejibu kwamba nimekwenda kwa shekhe, nimemuuliza makusudio yake, kwa sababu hauwezi ukajenga hukumu bila kujua makusudio.
Wewe uko BAKWATA, kwa niaba, mimi naomba kwa niaba, mkikataa mkikubali sawa tu, lakini nasema kwa niaba ya Waislamu wale ambao tunaitwa mawahabi, na wewe ni mjumbe, ukatusaidie kumuuliza huyu shekhe aliyesema sisi mawahabi ni maadui zao. Je, alikuwa na maana gani? Ili akupe jibu, urejee tena kutufahamisha kwamba mimi nikiwa mjumbe wa baraza wa BAKWATA tulikuwa na kikao chetu cha mwaka au cha mwezi mnavyokaa nyewe huko BAKWATA, ukamuuliza swala hili akakujibu, kwa sababu wewe uko upande wa Wahabi, uko upande wa BAKWATA, uko sehemu zote mbili, uko BAKWATA, uko Wahabi, wewe mtu mmoja. Sasa wewe uko kule BAKWATA kama mjumbe, wewe ndio utakayetusaidia, kwa sababu sisi hatuwezi kuondoka hapa tukakasirika kama tunaenda kupambana na BAKWATA. Wewe utatusaidia, umo ndani ya BAKWATA kama mjumbe. Tumekutuma sasa Waislamu sisi ambao tunaitwa mawahabi, kwamba wanataka kujua huo uadui wao hao mawahabi ni kitu gani kinasababisha wawe maadui na BAKWATA. Sawa sawa, uturejeshee jawabu kutoka kwa hao ndugu zako wa BAKWATA ambayo wewe ni mjumbe.
Na ukweli ni kwamba shekhe kusema vile kasema tutashiriki kuna nini twarika, hakusema BAKWATA. Narudia kauli, hakusema BAKWATA, twarika. Watu wa twarika wasoma maulidi, wasoma khitima, wataendelea kushirikiana na mawahabi kama Watanzania, kama binadamu. Lakini kwenye masala ya dini, ukisema kwenye dini maana yake nini? Sio la ilaha illa Allah. Katika masala ya dini maana yake masala ya fatwa, masala haya ya khitima nini. Hivi ni kweli wewe ambao unaitikadia kwamba khitima ni bid'a, ukiitwa kwenye khitima utakwenda? Ukiitwa kwenye maulidi utakwenda? Ndio makusudio alichokuwa nakusudia shekhe.
Mimi ni mhubiri sana wa umoja na ninaendelea, lakini nasema tubakie nao kwenye umoja wa kibinadamu, umoja wa Tanzania. Lakini kwenye dini yetu sisi na wao ni maadui. Ndio kweli.
Lakini pamoja na hilo, kwa insaf, nenda kamuulize shekhe.
Mwisho pia, maana nipo katika mwisho katika kufunga maelezo yangu. Wewe hauna ubavu wa kuamrisha baraza la ulama taifa wakae wa kujibu wewe. Hii ni dharau mzee wangu.
Mimi nawauliza Baraza la Ulama Tanzania, nawauliza Baraza la Ulama Tanzania,
Kuwa na mamlaka. Allah sema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Pepo Allah ameiandaa kwa ajili ya watu ambao wasiopenda uluwa, kujinyanyua, fil ardhi, katika maisha ya dunia. Tusiwe tukipata cheo tusiwe na tabia ya kujinyanyua nyanyua. Ujue ya kwamba wewe una cheo, lakini ujue kuna watu wako juu yako. Hata kama unataka kufikisha ujumbe, kuna njia za kufikisha ujumbe, njia zilizo nzuri. Lakini kwamba wakujibu, yani wao wajikusanye. Tena baraza lenyewe la ulama linaongozwa na mufti. Yani wajikusanye, wakae, wajadili klipu yako, halafu watoe kwamba sisi tunamjibu bwana mmoja pale Mwanza alisema tumekaa, hebu lichunguze jambo hili la kibusara hili. Hii si heshima kwamba unaonesha kwamba ni watu wadogo wadogo wa kawaida kawaida tu. Kwa ni kama unawaamrisha kwamba wakae wajikusanye, we fulani njoo, Chizenga nani njoo, wakae waanze kujadili klipu yako, alafu wakujibu kwa klipu, alafu kujulikana, usema mufti mimi ananifahamu, nani ananifahamu. Sasa kama wanakufahamu, alafu hii pia ni kama ria kutaka kujionesha kwamba unafahamika na bwana wakubwa, jambo ambalo si jambo zuri hili.
Mimi katibu wa BAKWATA Tanzania ananifahamu, tena ananifahamu vizuri, walillahi alhamdu, na mimi namfahamu. Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali ananifahamu na mimi namfahamu, na mawanda ambayo mimi na yeye tumekuwa nayo sina haja ya kuyasema hapa.
Unaweka attention kwa wale wanaokusikiliza kwamba kuone wewe ni mtu fulani hivi amazing, mtu fulani. Hapana. Mimi naomba tuwe na insafu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shekhe wa mkoa tusimtengenezee mazingira kupitia kauli yake aliyozungumza, ambayo mazingira mnayotengeneza si kweli na kile alichokizungumza hakina uhalisia. Rudi kwenye klipu, katazame vizuri. Ushauri wangu kwamba ukiona una maana ufanyie kazi, kama hauna maana niachie mwenyewe. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.